Sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Guinea Bissau itachuana wenyeji Cote d'Ivoire katika mechi ya ufunguzi ya kuwania kombe la bara Afrika na ni miongoni mwa baadhi ya timu ambazo hazijashinda michuano hata moja kwenye fainali hizo za bara Afrika. Mataifa mengine yaliyokumbwa na kibarua kigumu kwenye fainali hizo ni Namibia, Tanzania na Msumbiji.
Guinea Bissau imejikakamua na miundo msingi duni nchini humo na hatimaye kuunda timu inayowashirikisha baadhi ya wachezaji wanaocheza barani Ulaya. Timu hiyo imefuzu kwa fainali nne za mwisho za bara Afrika, na licha ya timu hiyo kuwashangaza wenyeji Gabon kwa kutoka sare bao 1-1 katika fainali za mwaka 2017, timu hiyo haijashinda mechi 9 ilizocheza katika makala matatu ya mwisho iliyoshiriki. Timu hiyo haijapita awamu ya makundi na ni mojawapo ya timu nne kwenye fainali za mwaka huu ambazo hazijashinda mechi hata moja ya kombe la bara Afrika. Equatorial Guinea yenye idadi ya watu milioni 1.6 pekee ikilinganishwa na Guinea Bissau yenye idadi ya watu milioni 2 ilifuzu kwa robo fainali ya mashindano yaliyopita nchini Cameroon, huku ikiwashangaza mabingwa Algeria. Msumbiji imecheza katika makala manne ya fainali hizo, ya mwisho ikiwa mwaka 2010. Katika mechi 12 ilizocheza ilitoka sare mara mbili na kushindwa mechi 10 huku ikifunga jumla ya mabao 4 pekee.
Watched on by the players of Cameroon, dispossessed in the 26th minute. Just look at this, beautifully done by Chiuleza, and then passed forward.
Namibia inarejea kwenye fainali zake za nne za bara Afrika baada ya kushiriki kwenye makala mwaka 1998, 2008 na 2019 na imetoka sare mara mbili na kushindwa mechi 7. Ni mara ya tatu kwa Tanzania kushiriki kwenye fainali za kombe la bara Afrika na imejipatia alama moja pekee kwenye mechi zake 6 ilizocheza barani Afrika.
Of qualifying, all they had to do to make sure that they participated in the tournament in Ivory Coast was to avoid defeat. Easier said than done.